Tunaendelea sasa na Mheshimiwa Neema Mwandabila, Mheshimiwa Hawa Chakoma, Mheshimiwa Janet Mahawanga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Niendelee tu kuwashukuru wote ambao wameweza kutupa burudani na kutufurahisha leo. Nadhani kila mbunge leo anayo sababu ya kusema amefurahi na amecheka. Na kama kucheka ni kuongeza siku za kuishi, basi wengi leo wameongeza siku za kuishi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee tu kusema nashukuru kupata nafasi ya kuchangia jioni hii, hasa katika wizara hii ya dadangu mzuri, dada zangu wazuri wote wawili, dadangu Gwajima na dadangu Mahundi. Namshukuru Mungu kwa kuwa ninafahamu ni watu wenye uwezo mzuri na wana uwezo mzuri wa kuweza kupunguza changamoto zetu kama Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu masikitiko yangu ya wazi kwamba katika wizara haitendewi haki ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Ninasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuwa ni wizara inayopata fedha ndogo kuliko wizara zote, lakini ndiyo wizara yenye majukumu makubwa kuliko wizara zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuongelea bilioni 79 kwa wizara alafu tukae kama wabunge tunafurahia kwamba hii ni hela ya kuiongoza wizara iweze kufanya kazi itusaidie kupunguza matatizo yetu yote yaliyopo kwenye jamii kama tunavyoona. Unaongea sijui ubakaji ni wao. Unaongea sijui kwenda kuhamasisha maendeleo ni wao. Unaongelea ukatili wa aina mbalimbali ni wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sidhani kama hizi kazi zinaweza kufanyika kama hawatapewa pesa. Niwasilishe ombi langu maalum kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake. Hebu waangalie namna ya kuwaongezea fedha watu hawa. Watu hawa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli keki ni ndogo, lakini keki ya milioni 79 na watu wengine wanapata trilioni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna uwiano hapo Mheshimiwa Mwenyekiti? Na kazi tunazoenda kufanya zote ni kazi za Watanzania. Tunapoongelea wizara zingine kushirikiana na maendeleo ya jamii, basi wangekuwa hata wanagawa fungu wanawapelekea maendeleo ya jamii wafanye kazi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba maafisa maendeleo ya jamii waliopo kwenye maeneo yetu wanateseka. Ndio idara ambayo inaishi kinyonge, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio idara ambayo kule chini wanaogopa hata kujadili ujenzi wa nyumba za watumishi wao kwenye makata, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio wizara ambao watu wao hawana hata pikipiki. Afadhali wenzetu wa kilimo waliweza kufanikiwa kupata pikipiki. Hawawezi kwenda site, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyotarajia. Changamoto zinatokea, hawawezi kufika on time kwenye matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tu kwamba Waziri Mkuu atusaidie kuongeza fedha kwa wizara hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia kupitia bunge hili wawapatie pikipiki maafisa maendeleo ya jamii waliopo kule kwenye ngazi za kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua kwamba maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii, mimi huwa napenda niwataje wote, japo kwenye takwimu leo humu nimeona ya maendeleo ya jamii tu kwamba ndio wameajiri wamefikia asilimia 89. Nimetafuta ya ustawi sijaipata, labda huenda macho yangu yalikuwa hayako vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii hawatoshi kwenye maeneo yetu. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mkoa wangu wa Songwe mimi nafahamu kuna baadhi ya kata hazina maafisa maendeleo ya jamii, hazina maafisa ustawi wa jamii. Sasa zile changamoto tunazosema watu wa maendeleo ya jamii watatue kwenye hizo kata, ni nani atafanya Mheshimiwa Mwenyekiti? Unaongelea afisa wilaya wa maendeleo ya jamii hana gari, afisa wa mkoa hana gari. Yaani kitengo cha TASAF kinaweza kuwa na gari lakini idara kamili haina gari, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa vitu kama hivyo pia tuombe Waziri Mkuu atusaidie, kwa sababu tunajua yeye ndo mwezeshaji wa hawa mawaziri wetu, wapate magari maafisa maendeleo wa jamii ili waweze kutuhudumia na kufika kwenye changamoto zetu kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho ningependa kuongelea, maafisa maendeleo ya jamii ifikie hatua nao waanze kuwa na mikakati ya kuwajengea watumishi nyumba kama wanavyojengewa walimu, wanavyojengewa maafisa ustawi, wanavyojengewa watumishi wa afya, na wao kazi wanaofanya kule Ni ngumu. Tena unakuta mtumishi wa afya ana kipato kikubwa kuliko afisa wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wao pia kama watumishi wa taifa hili, hoja ya ujenzi wa nyumba ionekane kwenye bajeti zao. Watumishi wote katika taifa hili wana haki sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho nitamani kuchangia jioni hii, kuna mikopo ambayo imepelekwa NMB. Ushauri wa wadau kule chini wanasema hizi fedha kungekuwa na distribution kwenye benki zaidi ya moja, alafu mwawekee target ya utoaji wa hizo fedha ili wananchi waweze kupata hizo fedha, kwa sababu imeonekana waliopewa hawa benki moja waliopewa hiyo wamerelax, hawajitumi kuweza kutoa hizo fedha kwa sababu wananchi hawana kwingine kwa kukimbilia, watakuja tu, na masharti mengine ni magumu. Lakini nina wazo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunafahamu vijana wengi hawana mitaji, tutengeneze fedha ya kuwafundisha starting point ya ufanyaji wa biashara, ili tunapokuja kuwakopesha hizi walizofundishiwa kutengeneza biashara iwe kama sehemu yao ya kianzio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijana hajawahi fanya biashara, tunataka aende kukopa moja kwa moja, huku tukimtaka awe na uzoefu wa biashara, atajifunza na nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hilo nao lilikuwa ni ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kitu kingine tunawaomba vitambulisho hivi vya machinga mnavyovitoa, fanyeni kuvishusha kwenye ngazi za mikoa. Hebu fikirieni, mmeweza kusajili watu 56,000 tu. Taifa hili lina Watanzania wangapi? Taifa hili lina wamachinga wangapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Tunaomba vitambulisho vishushwe kwenye ngazi za mikoa ili watu wapate huduma kwa wakati. Wanashindwa kupata huduma zile kwa sababu vitambulisho haviendi kwa wakati na hamwezi kuwafikia wananchi wote kuweza kutoa hiyo huduma Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mikopo hawapati kwa sababu hizo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia kitu kidogo tu, nilikuwa na washauri wana shida ya fedha. Kituo cha Kurasini pale kimeshapoteza hadhi ya kuendelea kuwahudumia watoto pale. Uzeni lile eneo mkajenge sehemu nyingine. Tunawashauri tu kwa nia njema, kwa sababu kule bandarini tena eti mnaendelea kulelea watoto, kumeshakuwa kumechafuka mazingira, yani uchafuzi wa mazingira ni mkubwa. Kuna maeneo bado mazuri mengi eneo la Dar es Salaam kule, kauzeni lile eneo, jengeni sehemu nyingine, watoto wakae kwenye mazingira mazuri. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana sana.
Asante sana.